Yangu hii ya Meg at Home. Kwanza kabisa napenda niwashukuru wote mlio subscribe kwenye channel yangu hii ya Meg at Home, na kama basi huja subscribe usiache kubonyeza hapa ili uweze kusubscribe. Basi leo nina furaha ya kuonyesha jinsi ya kupika moja ya pishi ambayo limeombwa na watu wengi, pishi la dagaa. Basi karibu uweze kuona jinsi ninavyoandaa rosti hili la dagaa. Kama unavyoona mahitaji yangu yatakuwa ni dagaa, pia na nyanya, kitunguu maji, kitunguu swaumu na pilipili kwa ajili ya kuleta kauladha fulani. Kwanza kabisa nitaanza kwa kuwaosha dagaa wangu, na kama umenunua dagaa ambao ni grade A basi hamna haja ya kuwaloweka kwanza, kwa sababu wanakuwa hawana mchanga. Kwa hiyo ni dagaa wazuri ambao hawana mchanga, kwa hiyo nitawaosha kwa kutumia maji tu ya vuguvugu. Baada ya mafuta kupata moto, sasa naweka vitunguu vyangu. Sasa mafuta ni ya moto kweli. Kwa hiyo nitakoroga vitunguu mpaka pale vitakavyoanza kubadilika rangi. Na ujanja wa vitunguu ili viweze kuiva haraka, hakikisha unakata vyembamba. Unavokata vyembamba vyembamba, basi vinakuwa vinaiva haraka na vinajichanganya kama na dagaa au na mboga yoyote, vinajichanganya kirahisi kuliko pale unapokata vitunguu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hakikisha unakata vitunguu vyako vyembamba. Hasa vitunguu vyangu vimeanza kubadilika rangi, nitaweka kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kinaiva haraka na pia kinang'ang'ania kwenye sufuria, kwa hiyo hakikisha unakiweka baada ya kuweka vitunguu maji na unakoroga ili visiweze kugandia kwenye sufuria. Kwa hiyo hatuweki kitunguu swaumu kwanza, unaanza na kitunguu maji, unakuja na kitunguu swaumu. Na kama unaona moto ni mkali, ni vizuri kupunguza ili usije ukaunguza vitu vyako. Kinachofuata baada ya vitunguu vyako kubadilika rangi vizuri, unatupia dagaa zako. Kwa hiyo nitaweka dagaa. Kwa hizi dagaa nitazigeuza na kitunguu. Hii ndo siri ya rosti la dagaa. Unageuza dagaa zako na kitunguu. Usiweke nyanya kabla ya dagaa. Kitunguu alafu dagaa unazigeuza, zinakuwa na ladha nzuri, inakuwa kama rosti fulani hivi. Kwa hiyo unazigeuza dagaa na mafuta. Unageuza dagaa zako na mafuta, zinakupa rosti la aina fulani. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi dagaa zangu walivorostika. Kwa hiyo nimewageuza na mafuta. Watu wengine wanaweza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi dagaa zangu zilivyorostika. Nimezigeuza tu na mafuta, kitunguu maji, kitunguu swaumu. Watu wengine wanaweza tu wakala hivi hivi na ugali, ni mapenzi yako mwenyewe, lakini hakikisha unazigeuza dagaa zako na kitunguu na mafuta, unatengeneza ladha fulani hivi. Kwa hiyo ukishaona wameshabadilika rangi vizuri, ndo wakati wa kuweka nyanya. Weka nyanya yako, unaiacha ichemke vizuri iweze kutengeneza mchuzi. Basi hao ndo dagaa wetu. Kwa Kiingereza wanajulikana kama anchovy au sardini, na sio small fish. Hawa ni jamii ya samaki ambao wana umbo dogo, lakini kwa Kiingereza wanaitwa anchovy au sardini, sio baby fish. Kwa nitaacha basi hapa nyanya yangu iweze kuchemka hapa kidogo, bila kusahau chumvi. Naona watu wananikumbusha kwenye comment, umeacha chumvi. Chumvi hapa naiweka kabisa. Chumvi ni muhimu kwenye mboga Madini ya chumvi yana umuhimu kwenye mifupa, kwa hiyo chumvi ni muhimu, lakini watu wenye pressure inabidi kupunguza kula chumvi. Pia nitatupia pilipili yangu. Hizi pilipili zinaleta harufu fulani kwenye mboga. Kwa hiyo nitaitupia hapa iweze kunipa ile harufu, lakini usiipasue hasa kama una watoto. Kwa hiyo nitaiacha tu hapa kwa ajili ya harufu. Jamani, utamu wa dagaa ni bamia. Huwezi ukapika dagaa bila kusahau bamia. Bamia na dagaa ni damu damu. Kwa hiyo nitatupia vibamia vyangu japo kidogo nizisahau. Kwa hiyo basi ninatupia bamia zangu hapa ziendelee kuiva vizuri na dagaa. Raha ya dagaa ni vibamia kidogo. Unatafuna dagaa zako na kabamia hapo unakakutana nako, mambo mwere mwere. Kwa hiyo ni uamuzi wako kama unapenda kuongeza maji, lakini kama ni dagaa za ugali kwa kweli nakushauri usiweke maji au uweke maji kidogo. Unaweza kuona zangu hapa sijaweka maji wala nini. Kwa hiyo hizi ukishushia na ugali ni mwere mwere. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Kama umetumia nyanya za kutosha, sidhani kama kuna umuhimu wa kuweka maji. Kwa hiyo hili ndo pishi langu la dagaa. Basi kama unavyoona rosti langu la dagaa liko tayari. Kama kawaida tumetumia vikorombwezo vichache, ni vikorombwezo ambavyo huwezi ukavikosa nyumbani kwako, na rosti limetoka hasa. Kwa hiyo hii ndo mboga ya dagaa ambayo watu wengi wameiomba. Natumaini leo basi mtakuwa mmefurahia pishi hili la dagaa. Kwa hiyo mboga yangu iko tayari. Kama unavyoona pilipili sijaipasua, bado ni nzima. Kwa hiyo tumepata tu ule uharufu wa pilipili na tayari kwa kujichana. Kama unavyoona rosti langu la dagaa liko tayari, na hii rosti unaweza ukala na ugali, na kama vipi unaweza ukala na wali, lakini ugali ndo kila kitu. Kwa hiyo kama umeipenda basi usiache kulike, una swali uliza kwenye comment. Na katika upishi wa dagaa kuna mambo machache ya kuzingatia. Kwa mfano, aina ya dagaa unaowanunua. Jitahidi kununua dagaa ambao wana kiwango ili usiweze kuhangaika na mambo ya michanga. Kwa hiyo basi hili ndo lilikuwa pishi la dagaa, na pia usisahau bamia. Bamia zina utamu wake kwenye dagaa. Basi natumaini utakuwa umependa. Kama una swali uliza kwenye comment, una mapendekezo ya mapishi mengine basi nijulishe kwenye comments. Bye bye.